Crazy Rocket now available on PMBet.
Dacota, inakuwaje?
Inakuwa vizuri tu, ndo maisha eh?
Ndio maisha. Leo kinyonge sana, sijakuzoea hivi.
Yeah. Yeah, ndo tabia za mpira wa miguu unajua nani?
Naona semaji anaondoka, usemaji. Ali Kamwe anaondoka.
Sasa utaka fanya alale hapa?
Hatujazoea hivi bana.
Hapana, ndo mpira ambavyo tabia zake. Tumefungwa, amini tumetoa draw leo, hatujafanikiwa kile ambacho tulikuwa tunataka kiwe, ndo mpira tabia zake. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu.
Kipi ambacho kinakuuma zaidi katika mchezo wa leo?
Kinachoniuma zaidi ni kwamba hatujafikia lengo ambalo tulilitaka, lakini hakuna kingine kinachoniuma zaidi.
Unadhani mlizidiwa katika eneo gani mpaka mmeshindwa kupata matokeo mazuri?
Sijaona kama tumezidiwa, nimeona tu kwamba ni mchezo ambao tumecheza vizuri, bahati mbaya hatujaweza kupata magoli.
Unadhani ni kweli kama ambavyo maneno yanasema kwamba Young Africans mlikuwa hamna uzoefu wa kutosha na michuano hii?
Achana hao watu ambao hawana fikra za pana. Unajua mimi huwa siongei zaidi yani huwa siachi akili nyumbani alafu nikaja hapa nikawa nazungumza. Nikisimama hapa kuzungumza naongea na akili ambazo niko nazo. Huyu anayezungumza kwamba Yanga so wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Tumecheza fainali ya Algeria, ama umesahau? Tumekwenda South Africa pale, ilibaki kidogo sisi tuvuke, bahati mbaya tukadhulumiwa. Sasa unakuwaje hauna uzoefu katika vitu kama hivyo, unaweza kufikia hatua kama hizo? Kwa hiyo hizi ni hali za mchezo. Unajua sasa tunaweza tukawa tunaongea tofauti. Mimi naongea purity of football na kuna mwingine anaweza akawa anaongea unazi. Kwa hiyo siwezi kufungamana nao, na ndio maana huwa naposimama hapa mimi naongea hali halisi ya mpira wa miguu, na ndio maana mara nyingi huwa nazungumza na wananchi kuwaelekeza kwamba hizi ndio tabia za mpira. Inauma, lakini ni lazima uipokee kwa sababu mpira haya ndiyo matendo yake, hakuna lingine. Yes.
Aina ya mchezo ambayo Young Africans wameionyesha leo inakupa taswira gani sasa katika kujipanga upya kwenye michuano hii inayokuja?
Tumecheza vizuri, hatujacheza na Mwananyamala Combine hapo, umeelewa? Tumecheza na timu kubwa, timu yenye thamani, timu yenye ubora, timu yenye historia katika mashindano haya ya Afrika. Kwa hiyo bahati haikuwa ya kwetu. Kwa hiyo siwezi kusema zaidi. Ni bora labda mpira umechezwa hadharani, kila mtu kauona. Ingekuwa labda tumechezewa, tumenyanyasika, hapo sawa, umeona wenzetu wao wanaondoka vizuri.
Wanatoka vifua mbele.
Felicitation, felicitation mon frere, felicitation.
Naam, hawa ni mashabiki wa MC Alger mara baada ya kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali, wanatoka kibabe hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna ambavyo wanapita kifua mbele kabisa ni raha ya kufuzu hatua ya robo finali.
Umeona sisi wananchi tulivyo, nawaita, nawapa hongera zao, nawashukuru sana.
Nimeona
Kwa hiyo hatuna tatizo sisi. Football hii ndio football, umeelewa eh? Hajang'olewa mtu kiti wala kupigwa kibao, maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea na wamefurahi hao.
Umeona? Umeona? Wao wamefurahi, hata sisi ushaye kufurahi Algiers kule tuliwapiga kwao, bahati mbaya kanuni ikatutoa. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo, maisha ya mpira wa miguu, hakuna tatizo kabisa.
Tuma salamu kwa mtani wako wanacheza kesho.
Watajua wenyewe, na mambo mengi ya kufanya.
Unajua wenyewe maendeleo hayana chama Dacota.
Hapana, na mambo mengi ya kufanya na shughuli nyingi za kufanya. Kweli naweza kupoteza muda huku mzungumzia mtani tena?
Kwa hiyo hutamwangalia kabisa.
Yeye atajua.
Hautamwangalia kabisa.
Kwa sababu mimi mwana michezo nitaangalia mpira, akifanikiwa alhamdulillah, akifeli bahati mbaya.
Ndio. Bwana Dacota, mimi nisikuchoshe sana bwana. Pole sana.
Shukrani sana, asante.